Namzungumzia baba, I didn't feel anything kwa sababu yeye mwenyewe baba anakaaga anamtukana mama huko kwenye mamedia, anajuta siku kuzaa naye. She should let me live my life. I'm a big girl now.
Ni show ya Paula na mama yake Behind the Grammy. Kuna kipande ambacho nimekuwekea hapo mwanzoni kabisa, umeweza kumsikia Paula akimzungumzia kuhusu baba yake kwamba huwa anamsikia baba yake katika mitandao ya kijamii akijaribu kuzungumza sio vitu vizuri kuhusu mama yake, kwamba anajuta kuzaa na mama yake. So Paula ameweza kuzungumzia hiko kitu, na kuna kipande ambacho Paula anasema kwamba haniache sasa hivi mimi nishakuwa mkubwa, so I'm a big girl, aniache nifanye mambo yangu. So hivyo vipande hapa nimekuwekea katika hiyo series yao ama reality show yao, ambapo Paula amejaribu kuzungumza kuhusu baba yake. Na tunafahamu hivi karibuni pia, ile mwaka jana mwaka juzi, baba yake Paula P Funk Majani kama mzazi aliweza kujaribu na kuweza kuongea namna ambavyo apendezeshwi na vitu ambavyo binti yake anavifanya Paula katika mitandao ya kijamii, na alisema kwamba mama yake inabidi awe makini sana namna ambavyo anapaswa kumlea binti yake. So hapo nimekuwekea hiyo video ili uweze kusikia kwa makini zaidi. Sasa wewe kama mdau una mawazo gani? Je, ni kweli P Funk Majani unahisi anakosea kujaribu kumnyoosha binti yake kulalamika baadhi ya vitu ambavyo yeye anafikiri na anahisi haviko sawa kabisa katika mitandao ya kijamii? Sasa na binti naye anajaribu kusema kwamba kuna namna ambayo yeye anakasilishwa. Na ukiangalia katika bio ya Instagram ya Paula ametoa kwamba yeye ni mtoto wa P Funk Majani, ni mtoto wa Paula, ni mtoto wa Kajala peke yake. So unahisi kinachoendelea ni sawa kwa Paula kusema hivyo kuhusu baba yake? Na je, P Funk Majani unahisi ana makosa kuhusu namna ambavyo anatamani binti yake awe ama binti yake anapaswa kuwa? So niambie hapo chini kwenye comment, ungepata nafasi ya kumshauri Paula juu ya mwenendo wa maisha yake na anavyopaswa kuishi, wewe kama mdau au kama shabiki wa Paula, kitu gani ambacho ungeweza kumwambia Paula kuhusu baba yake? Na kitu gani ambacho ungeweza kumwambia P Funk Majani kuhusu binti yake? Je, sometimes unahisi ni maadili na kama kumlea mtoto, unajua of course Paula amelelewa katika familia ambayo ina maarufu, mama yake ni maarufu. Ukiangalia Instagram ana followers si chini ya milioni 5. Ni influencer mkubwa sana. So wewe ungepata nafasi ya kujaribu kuona kwamba unafikiri maybe zile lawama ambazo huwa zinahamishiwa kwa Paula zingetakiwa ziwe za mama ama ziwe za wazazi wote wawili. Je, kuna namna wazazi hawakuweka mikakati mizuri ya kumlea binti yao? Je, ni kweli sometimes mama anamwachia uhuru mtoto kwenye kumlea au inakuwaje? And of course pia mtu yoyote anajua namna ya kumlea binti yake, lakini watu wamekuwa ni watu wa kumlaumu sana Paula na mamake Kajala kwamba Kajala anamdekeza sana binti yake, anamwachia sana binti yake. So hebu niambie hapo chini kwenye comment, wewe unawaza ni kweli Kajala anamwachia binti yake au ni vile tu walimwengu wanapenda kuzungumza mambo ambayo hayapaswi? So niambie hapo chini kwenye comment.